Karibu kwenye simulizi ya Machozi ya Rohoni. Mwandishi ni Azizi Hashim. Jina langu ni Onesimo Sangalali. Tuliingia ndani ya basi la Shambalai na muda mfupi baadaye safari ilianza. Tukawa tunapungia mikono wakati basi likitoka stendi. Wazazi wako ni watu wenye busara, upendo na malezi mazuri sana. Mpaka natamani kama ndio wangekuwa wazazi wangu. Nimefurahi sana kuwafahamu na kiukweli nimejifunza kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Alice aliniambia huku akiniegemea begani, tabasamu pana likiwa limechanua kwenye uso wake. Safari iliendelea, Alice akiwa amelalia begani, mimi nikawa naendelea kuwaza na kuwazua mambo mengi ndani ya kichwa changu kuhusu maisha yangu mapya. Baadaye na mimi usingizi ukanipitia, tukalala tukiwa tumeegemeana pale kwenye siti. Kwa kututazama tungeweza kuelewa ni kwa kiasi gani tulikuwa tunapendana. Ule upendo ambao kwa kipindi kirefu nilikuwa nimeukosa, sasa ulikuwa umerejea kwa kasi kwenye maisha yangu. Tulipokuja kuamka ilikuwa ni wakati wa kwenda kuchimba dawa na kununua vyakula. Basi tuliamka kichovu na kuteremka mpaka chini kuungana na abiria wengine kwenda kuchimba dawa na baadaye tukaenda kupata chakula. Baada ya hapo tulirudi kwenye basi, stori za hapa na pale zilikuwa zinaendelea na sasa nikawa na mdadisi Alice kutaka kujua aina ya maisha aliyokuwa akiishi Dar es Salaam. Tuliongea mambo mengi, akaniambia kwamba anakaa mwenyewe kwenye nyumba ya vyumba vya kupanga. Si uliniambia kwamba baba na mama wapo Dar es Salaam, sasa kwa nini umepanga? Nyumbani ni mbali sana na kazini. Walinionea huruma nilivyokuwa nahangaika na usafiri. Asubuhi naondoka alfajiri na usiku narudi usiku sana. Wakaniruhusu nipange chumba, lakini kila ikifika Ijumaa jioni huwa naenda nyumbani na kurudi ni mpaka Jumapili usiku, aliniambia. Nikawa natingisha kichwa kuonesha kukubaliana naye. Tulizungumza mambo mengi, akarudia tena kuniuliza kwamba nitaenda kuishi wapi nikifika Dar es Salaam. Nikamwambia kwamba nitafika kwanza hotelini, kisha baada ya hapo nitajua nini cha kufanya. Akarudia kunisisitiza kwamba hataki kabisa kukaa mbali na mimi. Unaonaje tukienda kukaa kwangu, kisha baada ya hapo tuanze kufanya taratibu za wewe kwenda nyumbani kwa baba na mama ili wakujue, aliniambia. Miongoni mwa makosa makubwa ambayo wanaume wengi huwa wanafanya ni kukubali kwenda kuishi kwa mwanamke. Hata kama unaona umeishiwa kabisa na hauna mbinu, ni bora hata ukaenda kuishi kwenye mageto na rafiki zako, lakini ni kosa kubwa sana kwenda kuishi nyumbani kwa mwanamke. Nakumbuka elimu hiyo alinipa babangu miaka mingi iliyopita na nilikuwa naisimamia vyema. Kwa hiyo japokuwa ni kweli sikuwa na sehemu salama ya kufikia kwa wakati huo, sikukubali wazo la kwenda kukaa kwake, japo yeye mwenyewe hakuwa na tatizo lolote. Hapana, tutakaa kwanza hotelini, kisha baada ya hapo nitajua nini cha kufanya. Kwa nini hutaki kwenda kukaa na mimi kwangu? Hapana, sijafundishwa hivyo, nilimwambia. Akaishia kucheka sana. Bado nilikuwa naendelea kuumiza kichwa kwa sababu hata huo mpango wa kusema nitaenda kuishi hotelini sikuwa na uhakika nao, kwa sababu mfukoni sikuwa na kitu. Ni hapo ndipo nilipopata wazo la kuchukua simu yangu ambayo Alice alikuwa amenitunzia. Alinitolea nikaiwasha kwa sababu ilikuwa imezimwa, na mtu wa kwanza kumtafuta alikuwa ni Joel. Aliposikia sauti yangu alifurahi sana. Basi tukawa tunataniana pale huku tukicheka, maana siku zilipita kadhaa bila kuwa na mawasiliano ya aina yoyote. Nilimweleza shida yangu, lakini kwa kutumia lugha ya mafumbo ambayo Alice hakuelewa chochote. Joel akaniambia nisiwe na wasiwasi, atasimamia kila kitu. Akaniambia nisizime simu yangu na atanielekeza nini cha kufanya. Meseji ziliendelea kuingia kwenye simu, lakini wala sikuhangaika nazo. Sikutaka kabisa kujichanganya kichwa changu kwa sababu nilijua lazima Joanna anaendelea na harakati zake za kutaka kunichanganya kichwa, lakini nilihakikisha hapati nafasi hiyo. Muda mfupi baadaye Joel alinipigia tena simu, akanikumbusha jambo ambalo lilinifanya nijisikie amani kubwa ndani ya moyo wangu. Aliniuliza kama namkumbuka Salehe Mtongwa. Nikamjibu kwamba namkumbuka vizuri kwa sababu alikuwa rafiki yetu mkubwa ambaye ndiye aliyenitambulisha kwake muda mrefu kidogo nyuma. Jamaa amewini maisha kinoma. Amefungua hoteli moja ya kifahari sana Mbezi Beach. Nimezungumza naye, amekubali kutupa ofa ya wewe kukaa pale kwa muda wa siku 3. Kila kitu juu yake mpaka chakula. Kisha baada ya siku hizo kuisha, tutalipa nusu ya bei kwa muda wote uliobakia, lakini chakula utakuwa unajitegemea. Zilikuwa ni habari njema mno kwangu kwa sababu nilikuwa na uhakika kwamba ndani ya muda huo wa siku 3 tayari nitakuwa nimeshapata akili juu ya nini cha kufanya, na hata mambo yangekuwa ndivyo sivyo, sikuwa na wasiwasi kwa sababu ni mtu anayetufahamu vizuri.
Sijamweleza chochote kuhusu msala wako, kwa hiyo kama unataka kumwambia itakuwa ni juu yako. Unajua wakati mwingine haitakiwi kumweleza kila mtu matatizo yako, aliniambia. Nikacheka sana. Vipi Joanna, mmewasiliana naye? Nimewasiliana naye lakini juzi kati hapo. Hapa naona meseji zake zinaingia kwa fujo, lakini sijafungua hata moja. Bwana, amekuja kufanya tukio la aibu sana kazini. Yaani kama ungekuwepo sijui ingekuwaje. Anyway, ukifika na kutulia utaniambia. Nafikiri leo pumzika kwanza, tutaonana kesho. Nitakuja hotelini. Hujaniambia hoteli ipo wapi, nafikaje? Kuna dereva wa Uber atakupeleka, nimeshampa namba yako. Ukifika Ubungo utampigia. Ngoja nikutumie namba zake, aliniambia Joel kisha kakata simu. Nikashusha pumzi ndefu na kutabasamu. Joel alikuwa ni zaidi ya ndugu kwangu na kiukweli sikuwahi kudhani kwamba ana moyo wa upendo kiasi hicho. Waswahili wanasema akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Joel alikuwa amenifaa kweli kweli, na moyoni mwangu nilibaki kuwa na deni kubwa sana la kuja kulipa wema wote alionifanyia.